Kama wewe. Mimi Tesa tajielewa. Nikifika ukingoni nitajinasua mwenyewe. Mimi hata unihusu.
Najua umelala na hautaweza kuamka tena, lakini kama ingalikuwa uwezo wetu wote tuliohudhuria Leaders, basi tungesema Grace, embu amka mara moja uone namna ambavyo umati huu umekusanyika Leaders kwa ajili yako. Lakini inabaki kuwa ni hadithi ya ndama aliyepotelewa na mama yake chukwani. Marehemu Grace Vincent Paul Mapunda ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne wa mzee Vincent Paul Mapunda. Ni mgoni wa baba na mama kutoka Songea. Marehemu Grace Mapunda amefanikiwa kuacha watoto wawili, mmoja akiitwa Happiness na mwingine akiitwa Rita, pamoja na wajukuu wawili. Pamoja na kwamba msiba huu ni wa Watanzania wote, kuna watu maumivu ya msiba huu umewagusa na hayana mfano ndani mwe. Nichukue nafasi hii kuwapa pole ndugu zetu wa tamthilia pendwa Afrika ya Huba chini ya Director Aziz kwa kuondokewa na mmoja kati ya nguzo kubwa iliyoanguka mithili ya mpapai kwenye shamba la mzee Kibwa. Baada ya kipaji chake kuwa kikubwa katika tasnia hii ya sanaa, kitu kilichopelekea kufanya kazi na maproducer wengi Tanzania, miongoni mwao ilikuwa ni Jerusalem Company chini ya Jacob Stephen JB, Kanumba the Great, RJ Company, J Film for Life ya Odama pamoja na Lamata Village. Lakini mwaka 2016 maisha ya Grace Mapunda yalibadilika mara baada ya kuingia mkataba mnono na kampuni kubwa inayotamba Afrika Mashariki kwa sasa, Big One Entertainment chini ya Director Aziz, kupitia series pendwa yenye hadhi na ubunifu wa kipekee Huba. Marehemu kabla ya umauti wake kumkuta, alipitia changamoto ya maradhi yaliyofahamika kama mchafuko wa damu pamoja na shida ya mapafu, lakini pia sukari, hata iliyopelekea hali yake ya kiafya kubadilika. Baada ya hali yake kubadilika siku hadi siku, ndipo direkta wake Azizi akampeleka katika hospitali ya Palestina, na baada ya hapo akapelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Na mnamo siku ya tarehe 1 usiku, mama yetu Grace Vincent Paul Mapunda ndiyo siku pekee yeye kuiaga dunia. Kutokana na msiba huu kuwa mkubwa katika tamthilia ya Huba, nimepokea taarifa ili kuyaenzi mafanikio ya mama huyu, basi uongozi mzima wa UBA utampendekeza mmoja kati ya watoto wa mama huyu anayefahamika kwa jina la Rita, ambaye pia ni mwigizaji, kuingia mkataba wa kuwa sehemu ya series hiyo ili kuendeleza mahusiano ya mama yake huyo pamoja na series ya Huba inayoruka kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kuendelea kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na familia yako yote ya Huba kupitia DSTV Tanzania. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa nitoe pole kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na mmoja kati ya waigizaji wakubwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini mwisho, poleni sana wapendwa wetu na endeleeni kufuta machozi, maana safari ya mama yetu mpendwa ndiyo imeishia hapa. Documentary hii ya maisha halisi ya Grace Vincent Paul Mapunda imeletwa kwenu kwa hisani kubwa ya kampuni ya Big One Entertainment pamoja na mchungaji Moses Mapunda ambaye ni mdogo wa mwisho wa marehemu Grace Mapunda. Na sauti hii unayoisikia wakati umelala ni sauti ya kijana wako mpendwa, jina lake anaitwa Nteze. Nenda Grace, tutaonana baadaye.
Makofi mengi sana. Naomba sasa wote tusimame, wote tusimame kwa magoti tusherehekee maisha. Wakati wote tupiga makofi, naomba wote tusimame kiongozi na meza kuu chini ya mkuu wetu mkoa kaka yangu Albert Chalamila. Na baada ya hapo wote tupige makofi, wote tupige makofi kwa maisha mapya ya Grace. Wote tupige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, hayo ndio ilikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace. Na umati huu unaonyesha kabisa kwamba mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa, sio Tanzania tu pekee yetu, lakini mbali pia na nchi nyingine ambazo zinakuja kusupport. Kwa nafasi hii naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Miri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote na aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. Then baada ya hapo mamangu Ida Njaidi, tunaomba utajiandaa Wa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama Hidaya Njaidi, tutakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Assalamu alaikum.
Mwamposa haijaandikwa humo, ila leo kipindi hicho ilikuwa ni kina Musa, leo ni Mtume Mwamposa yuko hapa.
Yes.
Endelea,
Wanao Mtume Mwamposa,
wasomee kabisa kwanza Ibrahim, Musa.
wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Aha. Wao.
Akasema, la baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Aha.
Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii na burudoza Mwamposa, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Akamwambia na burudoza Mwamposa. Aha. Kutoka kwa wafu.
Yes.
Pigia Yesu makofi kwa ajili. Haleluya. Hii sio hadithi. Hii sio hadithi. Maandiko yamewekwa wazi. Maandiko yanasema palikuwa na mtu, na wanaotajwa pale sio hadithi ya kutunga. Wanatajwa kina Ibrahimu, tunajua walikuwepo. Wanatajwa kina Musa, tunajua walikuwepo. Maandiko yanasema huyu tajiri, huyu mtu tajiri aliishi kwa anasa, aliishi kwa anasa katika dunia. Utajiri wake sio shida, shida aliishi vipi? Na maandiko yanasema kuwa na mtu tajiri, na huyu mtu tajiri alikuwa na ufahari, lakini pia kulikuwa na maskini anaitwa Lazaro. Na hawa wawili wanatufundisha kwamba uwe tajiri uwe maskini, kuna siku utakufa. Hii haichagui. Hiyo ndio siri kubwa aliyoificha Mungu. Kama tajiri angeweza kulipa gharama asife, watu wangelipa gharama yoyote, ndugu zao wasingekufa. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yana siri kubwa. Huyu tajiri akawa anakula kwa anasa, na maskini Lazaro analambwa vidonda na mbwa na anaokota makombo. Bible inasema wote wawili, maskini akafa na tajiri akafa, wote wakafa. Lakini siri iko pale, maskini alipokufa akachukuliwa na malaika, lakini tajiri alipokufa akazikwa. Biblia imeficha nani alimchukua. Unapoondoka duniani lazima ujue baada ya kufa nani atakuchukua.
Yes.
Usipojua hayo, ndio maana ukienda hata hospitali unapokuta wamekufa watu, watu wanakufa tofauti. Mwingine anakufa akiwa anakataa kuondoka, mwingine anakufa akiwa anapambana, lakini mwingine anakufa analala kama mtoto.
Yes.
Kwa sababu mtu anapoondoka duniani anaona nini kinatokea, anawaona wanaompokea, anawaona wanaomchukua. Sasa ukikuta wanaokuchukua wana pembe ndefu, lazima ukatae, lakini huwezi kuzuia, lazima utaondoka, kwa sababu wakati wako umefika. Ni maombi yangu na dua, siku ukiondoka malaika wakuchukue wewe.
Amen.
Ni jambo la fahari kiasi gani? Kwa sababu maisha ya ndugu yetu huyu amelala katika Bwana, huyu dada yetu amelala katika Bwana. Leo hii hata ukimwambia tunalia, tunaomba urudi uje uigize ulivyokuwa unafanya, anaweza akasema endeleeni na maisha, huku nina maisha bora zaidi. Ni sisi tunalia, lakini yoyote aliyelala katika Bwana yuko salama. Sikiliza hapa, Biblia inasema huyu tajiri wakati anaishi na anasa, maskini akafa, akachukuliwa na malaika. Baada ya muda mfupi, huyu tajiri naye Alikuwa yuko baa au yuko kwenye mambo yake, amezungukwa labda na makahaba, labda amewekwa bia mbili tatu, huku michezo inaendelea, au kwenye kasino. Wakati anaendelea kufurahia maisha, anafurahia maisha, pressure ikampanda. Sijui alipata taarifa gani ya maisha yake, sijui alipata taarifa gani ya biashara yake imepata shida, pressure ikampanda, hapo hapo akaanguka. Alipokufa, Bible imeweka siri, hakuna anayejua alipokelewa na nani. Lakini mimi nitakwambia kwa sababu kinaonyesha alipokwenda alienda kuzimu, hakwenda paradiso. Na kuzimu, wanaopokea watu kwenda kuzimu sio malaika, ni mashetani. Sasa naomba unisaidie kumuuliza jirani yako, utapokelewa na nani? Akwambie tu. Unajua sio siri kuondoka, watu wataondoka, lakini nani anakupokea? Unapanda usafiri gani? Tengeneza mtandao.